Inakuwaje watu wanatekwa, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa 10, mtu wa 20 wanatekwa. Binadamu, ndugu zangu, halinganishwi na kitu chochote. Binadamu ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Gari tunayotumia hii ni wazo la binadamu mmoja. Ndege inayoruka angani ni wazo la mtu mmoja. Leo amepotea Deusdedith Soka, kijana wa miaka 25 wa Chadema. Amepotea Alphonce Mawazo, ameuawa. Amepotea Beni Saanane. Tunazungumza Kipanya amepotea. Juzi amepotea Kaswahili. Unajuaje kama Soka ndio angezaa mtoto mmoja akavumbua dawa ya kansa ikatuokoa wote duniani? Unajuaje kama leo Mdude Nyagali wa Chadema ameweza kuzaa mtoto akavumbua dawa ya ukimwi na akaokoa dunia nzima hii? Mimi nilikuwa kijijini miaka michache iliyopita, natembea shuleni miguu peku. Leo niko hapa nahutubia maelfu ya watu wananisikiliza. Kwa hiyo uhai wa mtu usingeweza kulinganisha na kitu chochote. Nasema kwamba maisha ya mtu ni Mungu mwenyewe ameyapanga. Unawezaje kuruhusu mtu anauawa kwa sababu ameandika kwenye mtandao? Tunachohitaji, tunachoomba kwenu ni mtuunge mkono. Tunaomba Moshi mtuunge mkono. Tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo.